Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, kisha itatokea notification ya alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa ndani ya Dstunna Media, kwa sababu ni chombo cha habari ambacho kinakusogezea habari za ukweli na uhakika. E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama timu ya soka ya Simba, ambapo tunaishuhudia Simba kwa sasa ipo katika maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo ikumbukwe Simba inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Simba wanakwenda kuanza safari ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 wanakwenda kushiriki mechi za Ngao ya Jamii, ambapo Simba mechi yao ya kwanza wataicheza tarehe 10 ya mwezi wa 8 dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo utachezwa pale Mkwakwani Tanga, na Simba Sports Club watakwenda kucheza michuano mikubwa ya African Super League. Ili Simba kuweza kuwa bora katika michuano hii, hitaji kuwa bora katika maeneo ya usajili kwa kuhakikisha kwamba katika dirisha hili kubwa la usajili wanapata sajili za wachezaji makini ambao wataweza kuifanya Simba kutimiza malengo yake ya kuweza kutwaa vikombe katika yale mashindano ambayo watakwenda kushiriki katika msimu mpya. Sasa habari kufikie ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, ambapo Simba mpaka sasa tunavyoongea tayari imekamilisha sajili za wachezaji wa kimataifa kama mchezaji Kramo Aubin, Che Malone Fondoh, mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Ngoma. Simba imekamilisha usajili wa Leandi Will Esomba Onana kutokea Kameruni, na Simba wameweza kukamilisha usajili wa David Kameta Duchu, lakini Simba wanakuambia bado hawajamaliza kwa sababu bado kuna maeneo wameweza kukamilisha usajili, na maeneo hayo ni kama eneo la golikipa na winga mmoja. Kwa hiyo Simba siku ya leo watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi nyekundu ama nyeupe, ambapo ikumbukwe Simba kama kawaida desturi yao ni kumtambulisha mchezaji mpya majira ya saa 7 mchana. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaiamini Simba itakwenda kufanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ya comment, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka sasa tunavyoongea, huenda mmojawapo akatambulishwa siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club ni Luis Jose Miquissone, ambapo mchezaji huyu anacheza katika eneo la pembeni, na habari kabisa ni kwamba tayari Simba imemuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Simba imeweza kukamilisha usajili wa kumrejesha mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kutokea Msumbiji, akitokea pale katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Luis Jose Miquissone ambaye atakwenda kuvaa viatu vya mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye Simba imeweza kumuuza. Inaelezwa kwamba Sakho ameuzwa katika moja ya klabu kubwa pale nchini Ufaransa. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba ukiachana na Luis Jose Miquissone, basi Simba imekamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazili Kaikui Luis dos Santos, ambapo golikipa huyu ametokea katika ligi ya Serie C pale Brazil katika klabu ya Ypiranga, na golikipa huyu tunaona ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri akiwa na klabu ya soka ya Ypiranga. Na Simba Sports Club wanaamini kutokana na Aishi Manula kuto kuwepo ndani ya uwanja mpaka mwezi wa 10, basi golikipa huyu moja kwa moja atakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza na kuweza kudaka kwa sababu ya uwezo wake binafsi ambao golikipa huyu anao. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wawili ambao mpaka sasa tunavyoongea wamekamilisha usajili wa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda mmojawapo siku ya leo akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, hebu shuka eneo la comment ka comment kati ya golikipa anaofahamika kwa jina la Kaikui Luis dos Santos ama winga Luis Jose Miquissone. Kwa upande wako unatamani Simba waanze kumtambulisha mchezaji gani kati ya hao wawili? Shuka eneo la comment hapo ka comment, na mimi baadaye nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.